Hivi baba,
Ah, ndiyo.
yule jamaa alisema kuwa ametuma oda ili tuweze kumchukulia bidhaa zake kutoka China. Oda yake ilishaingia tayari?
Alinitumia jana ile dokumenti zake, lakini nitakupa wewe utaziingiza, ile Jumatano utamwandikia. Jumatano itakaa vizuri.
Sawa, lakini naona katika hizi listi, naona Juma sikuingiziwa hii listi kabisa, hiyo oda katika listi zangu hapa haipo.
Wewe jaza jaza hapo, alafu Jumatano naona itakuwa vizuri tu, itakaa sawa.
Ah, okay. Ai.
Alafu mwanangu,
Naomba.
unajua sasa hivi maisha yashabadilika, umri unaenda kwa kweli. Ukiangalia sasa hivi wewe naye ni mtu mzima na maisha tunapambana kama tunavyopambana, kwa sababu siona kama hivi tulivyo sasa hivi hali sio nzuri, tuko wawili tu tunahangaika, si tunafanyaje, tunaenda kazini tunarudi, muda tumechoka.
Upweke gani baba unaozungumzia?
Hatuna hata mtu ambaye anaweza akatuandalia chai wala nini, hata kama tukitoka. Kwa hiyo sasa hivi inapendeza sana kama utakuwa na mwenzako, yaani uwe na mchumba. Mimi nakuolea, hakuna shida yoyote. Wewe mtafute, ukisema huyu nimependa, yuko vizuri, hakuna shida. Pesa sio shida, bado tunatafuta pesa yani. Fanya hivyo.
Lakini baba, mimi naona kwa sasa hivi bana, embo muda tuliokuwa nao tuweze kuwekeza katika biashara zetu. Kwa kampuni yetu jinsi ilivyo, au kwa hatua ambayo imeweza kufikia, mimi natamani tuweze kuwekeza muda mwingi sana katika kazi kuliko kuweza kufikiria vitu vingine. Halafu mimi nafikiri masuala haya yatakuja kufuata baadaye babangu. Alafu kwa sasa hivi mimi sikufikiria kabisa yani swala la kwamba niweze kuoa baba. Bado sijalitafakari hilo.
Vitu kama hivi vinatakiwa viwepo, kwa sababu kwenye shughuli zote tunazoishi tunazozifanya hizi, lazima kuwe na mtu msaidizi. Huyu atakuwa kama yeye ni mchumba wako, lakini pia atatusaidia hapo nyumbani. Hatuna hata mtu ambaye anaweza akatuandalia chai wala nini, hata kama tukitoka. Kwa hivyo yani mimi nilipenda sana kwa sababu swala kama hilo, wewe usio na wasiwasi kuhusu masuala ya mahali nini na nini, vyote usio na wasiwasi. Tunatafuta pesa kwa ajili ya kufanya vitu kama gani. Kampuni yetu ishakuwa kubwa sasa hivi. Kwa hivyo mimi naweza kuomba fanya huo mpango.
Okay, basi sawa babangu, haina shida. Lakini mimi ningeomba unipe muda kidogo niweze kutafakari swala hilo, kwa sababu naweza kusema ni kama vile umenisurprise, umenishtukiza. Kwa hiyo nipe muda niweze kulitafakari.
Sawa. Hili swala sio kwamba la kwa sababu la kama nimekushtusha, sijakushtusha, isipokuwa wewe ulitafakari kama hivyo nilivyokuambia. Ndio kutafakari, lakini liwekee msimamo.
Basi sawa babangu, mimi nipo ndani.
Ah, sawa, basi haina shida. Haina shida, mimi nipo hapa.
Robi, huu ndio kweli naweza kukwambia. Na sielewi kitu gani cha kuweza kufanya kiukweli.
Kwa sababu yani babangu ni kama vile kanishtukiza, alafu ni kitu ambacho sikuwahi kukifikiria kama babangu kiukweli kwa sasa hivi kama anaweza kuniambia. Mimi nilifikiria labda taarifa hizi labda za mimi kuhitaji kuchukua mwanamke au kuweza kuoa, au mimi babangu mimi ndo niweze kufanyaje kumpelekea babangu hizi taarifa, lakini yeye ndo kaniambia mimi sasa. Hivi unafikiri kitu cha kawaida hicho?
Sasa kugumu kwa wapi nini? Eh? Sikia nikwambie bro. Mzee wako yuko sahihi sana. Unajua kama ameshakuona na mahusiano na hata kijana wake upokee. Yuko sahihi. Alafu unajua kwa bahati nzuri nyie familia kama hizi za kishua hizi mara nyingi huwa watoto wa kiume wanachaguliwa wanawake wa kuwaoa. Maana nimeshashuhudia familia nyingi wakiwa na migogoro kama hiyo. Mtoto anataka na mchumba wake, lakini familia inamtaka mtoto wa kampuni nyingine.
Ukiwa na bahati bro mwanangu, dingi yako sasa iko pisi sana. Yaani mpaka nafikia tu anakuambia lete mwanamke unayemtaka wewe, uliyempenda wewe. Ah bro, ningepata mimi Rozari mzee. Ah.
Awe cheka. Lakini Robi, unajua kwa sasa hivi kiukweli mimi sipo tayari kuweza kuoa. Na sipo tayari kabisa kuishi na mwanamke kwa sasa hivi. Sio kwamba nina mahusiano yangu, nafikiri unafahamu. Na mwanamke ambaye ananipenda sana. Kiukweli afu mwanamke mwenyewe nampenda pia sana. Na lakini natamani nipate muda wa kuendelea kumchunguza zaidi, nipate muda wa kuendelea kuchunguzana, unaelewa? Lakini sasa mzee ndo kwa changamoto, mzee ndo kwa changamoto. Sielewi nifanye kitu gani sasa. Mzee ndo hitaji lake, kwamba mimi nilete mwanamke nimtambulishe. Kitakachofuata ni nini? Ni ndoa, si kitu kingine.
Sasa nije mpaka dakika sijaona ugumu kwa wapi. Unajua kuna kitu kimoja Nelo sichokijua. Unajua wazazi wetu wanaonaga mbele sana. Ila sisi huwa tunaangalia hapa. Kwa kama mzee wako ameona kabisa kuna maslahi makubwa kwenye kampuni yake. Cha kwanza upate kwanza mke. Hata kama una masomo yako unataka kuendelea na nini, lakini kikubwa kwanza uoe. Na kama binti yupo unamwamini, mlete. Au unataka kugusa achia mzee. Utaka kuoa saa hizi. Wala vijana wanangu toka nje kwanza shavu hilo mwanangu. Sauzi kuzuri wewe. Oh, unanepa mwanangu. Kwa nilikuwa nakumisi mtaani yani.
Haya sio maisha yangu. Unajua for this time nahitaji kwenda kusoma zaidi nikaongeze degree. Kwa ndo maana sitaki kukimbiza sana katika familia. Mimi naona kwa sasa hivi bado naona kama vile imekuwa mapema sana. Kwa sababu ni juzi kati tu brother nimetoka chuo. Lakini bado mimi ndoto zangu za elimu sio kana kwamba ndo zimeweza kuishia hapa. Mimi natamani kuendelea kusoma zaidi na zaidi.
So mzee wako yuko sahihi. Umri unaenda urudi nyuma sasa hivi. So you have to make a good decision for your family, for your future. Hapa kuwa wewe ndio mtoto wa kipekee wa kiume. Kodi, yani wewe ndio jicho la mzee wako yani. Yaani mzee maneno akikuona hivi anaona dase chuma changu hiki hapa hiki. Yaani wewe ndio jembe lake. Kwa hiyo usimwangushe, hebu fanya maamuzi yaliyo sahihi. Sawa. Mimi nitakusupport mwanangu. Takaa pembeni yako pale VIP pale. Gonga zetu suti nini? Hatari.
Kiukweli katika marafiki wewe ni zaidi ya rafiki kwangu, kwa sababu tumekuwa pamoja, tumeishi pamoja kwa muda mrefu sana, tumekuwa na mengi sana tukipenda kushauriana, hususan kama masuala ya kampuni, masuala ya elimu, unaelewa? Si masuala ya elimu, ndio maana sasa hivi pia nikaamua kuja kukuita hapa ili kusudi kuweza kukushirikisha jambo hili. Na nikasema ushauri wa jambo la baba aliweza kulizungumza kwenye kichwa changu kikweli kilinipa uzito sana kuweza kulitafakari. Nikasema si vibaya kama nikiweza kumuita rafiki yangu na yeye pia akaamua kunishauri kwa nafasi yake, ili kusudi niweze kulichakachua ile jambo hili linakuwaje. Lakini kama wewe maadamu umeamua kunishauri hivyo, mimi sina neno, sina neno kiukweli. Kikubwa inabidi niweze kumuita mwanamke na niweze kuzungumza naye.
Yeah, bravo.
Yes.
Okay. Just make a good decision
Okay.
for your future. Let's cheers, bro. Eh? For another life, my bro. Ah, basi fresh ndugu yangu. Mimi nafikiri kitu kingine pia nilikuwa nataka kunazima gari na mtoko na shemeji yako.
Sasa si ungesema tu tuende pamoja ndugu yangu. Kwa nini uende peke yako sasa?
Ah, unajua mdosi nikajua uko busy nini. Kama uko free basi kajiandae tu sepe.
Okay. Ngoja basi nijiandae.
Jiandae basi hapo mwanangu. Au sio?
Poa poa.
Baridi mwanangu.
Okay.
Hello? Ah, baby, mbona upokee simu zangu? Shida nini? Nilianza kupiga muda mrefu mno, simu haipokelewi. Okay, it's okay, it's okay. Uko wapi sasa hivi? Basi naomba tuonane. Ina maana bado hujatoka nyumbani tu? Basi sawa, naomba tuonane. Ah, okay. Tukutane basi pale tunapokutania kila siku. Ah. Hapana, unaweza kubolti tu, bolti, bolti. Ah, yeah. Okay.
Ah, karibu.
Asante, pole na kazi.
Kawaida tu, nishazoea kazi yangu ya juani, kivulini, hivyo hivyo Mungu anasaidia. Vipi huko?
Sawa. Kama nilivyokupigia simu nikakuelekeza.
Mimi sina cha kuzungumza leo, kukuambia uwe makini.
Sawa.
Yaani mimi nakuomba uwe makini sana kwa sababu hili ni jambo kubwa.
Hilo ni jambo la heri. Sema kikubwa tu tumuombe Mungu mambo yote yaweze kwenda sawa.
Ila nilisahau kitu kimoja. Umependeza.
Asante. Sajua tena si wanawake tunavyojipenda. Kupendeza kawaida tu.
Ila nahisi na uzuri unachangia.
Kabisa, hujakosea.
Kuwa makini.
Lakini hali ya mama inaendeleaje?
Hali ya mama ni ile ile. Yaani kila kukicha ni bora ya jana.
Hakuna afadhali hata kidogo.
Nakutakia kila la heri.
Roti.
Yes baby.
Kiukweli kuna muda huwa na enjoy sana ninapokuwa karibu yako. Lakini sijui kwa sababu gani, lakini uwepo wako ni muhimu sana kwenye maisha yangu. Ila kiukweli una jambo la muhimu sana nahitaji kuzungumza na wewe. Na jambo hili si la muhimu tu kwako, bali ni la muhimu katika maisha yetu sisi. Yaani namaanisha kwenye mahusiano yetu.
Mimi nimekuja hapa, nimekuja kukusikiliza wewe. Kwa kuwa huru na mimi.
Roti, unajua mimi na tumekuwa wapenzi japokuwa ni kwa muda mfupi sana.
Ndio.
Lakini kiukweli nimekuwa ni mtu wa tofauti sana, nimekuwa mtu wa tofauti pia kwangu. Lakini kiukweli kuna jambo kubwa sana ambalo nimeweza kulijenga kwenye maisha yangu. Kwa sababu Nina muda mrefu sana sikuwa na mahusiano kabla, kwa sababu before nilikuwa busy na masomo, nilikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yananipa busy.
Ndio.
Roti,
Abe.
mimi nahitaji kukupeleka nyumbani nikakutambulishe kwa wazazi wangu. Vipi? Mbona kama umeshtuka vile?
Amna, niko sawa. Hata usijali. Lakini baby, unajua bado ni mapema sana.
Roti, watu siku zote katika maisha huwa wanasubiri wakati uliokuwa sahihi, lakini wamesahau kuwa wakati sahihi ni huu ambao tuko nao sasa hivi. Wakati huu ndio wakati sisi kuweza kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi pia. Kama tukiweza kusubiri wakati huo unaweza kuja, huenda si wakati ambao tuko sahihi kwa upande wetu sisi.
Naelewa umenifanyia vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Lakini naomba unipe muda.
Sawa, mimi nimekuelewa Roti, lakini ningeomba swala hilo uweze kulifikiria kwa mapema zaidi, ili kusudi niendelee kuliweka katika ratiba zangu. Roti, unajua mimi kiukweli sipendi kuona kila siku tunakutana vichochoroni, tunakutana kama hivi. Mimi natamani siku moja nitoke kazini kwangu nikukute nyumbani. Unaelewa? Kiukweli nitafurahi sana.
Sawa kipenzi. Kuhusu mimi hata usiwe na shaka. Nitakupa majibu yaliyopo sahihi kabisa.
Basi sawa, mimi nitafurahi sana endapo nitasikia jibu lako kwa wakati.
Yaani usijali kabisa. Si unajua mimi ninavyokupenda eh?
Nakupenda pia.
Sawa, nashukuru.
Okay. Sasa nimeacha gari hapo kaosha. Kwa hiyo inabidi niipitie then niweze kwenda nyumbani.
Sawa, hamna shida. Tugonge cheers. Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi.
Hello.
Halo, uko wapi?
Ah, niko nyumbani.
Nakuomba mara moja basi nyumbani pa moja.
Sawa, nakuja sasa hivi. Nipe tu kama dakika 20 hivi, nitakuwa nimefika hapo.
Hapo.
Haya.
Ndio.
Jamani, sikutegemea kama utakuja na mpango mzuri kama huu. Unajua wewe mzee ni kiboko.
Kweli. Sisi ni wazee wa mjini bana.
Tumekuja miaka mingi, kwa hiyo tunajua mission tunaitengeneza vipi. Kwa hiyo usio na wasiwasi.
Sawa, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukusikiliza.
Sawa, nilichokuitia hapa kitu kimoja tu. Hizi issue ambazo tunazifanya, yaani mtu asijue zaidi ya wewe tu.
Kiukweli kwa upande wangu mimi sina tatizo. Ila wewe tu ni kuwa makini na mwanao. Ila mimi kuhusu mwanao hatajua kitu chochote.
Yule mtoto wangu mimi najua jinsi gani ya kucontrol. Kwa hiyo usipate shida.
Kuhusu mimi usiwe na shaka. Ila ninachokuomba, nitakavyokumalizia huu mpango wako, naomba uwe mwepesi sana kunilipa pesa yangu. Usije ukawa mzito.
Kwa hilo ndoa shida. Kwa sababu gani ile? Mipango yote mimi nimeipanga. Yaani hata kama leo umelimaliza, leo leo nakupa kitu. Yaani hela yako ipo mezani. Kwa hiyo usio na wasiwasi nayo. Nakupa mshiko wako, hakuna shida. Maisha cha msingi ni wewe kufanya kazi kwa uhakika.
Sawa, hamna shida.
Sawa.
Mimi nakuamini wewe. Usiwaze kabisa.
Basi sawa, ndio hilo tu ambalo nimekuitia. Wewe tuna nauli.
Kuhusu nauli mzee wangu hata sina.
Okay, basi ngoja nikuchekie hapa mmoja basi.
Aya, sawa.
Chukua nauli mmoja.